Ngorongoro ni sehemu ambayo sisi tulizaliwa, ni sehemu ambayo baba zetu, babu zetu, bibi zetu, mama zetu walikulia na hata babu zetu walikufia hapa Ngorongoro. Kwa nini tunanyanyaswa? Kwa nini sisi Wamasai hatuna haki na sisi ni Watanzania? Leo hii ndio Ngorongoro inachukuliwa, yaani siku zote mmetutesa hadi mnatuma maaskari kuja kututoa.
Kwa majina naitwa Ezekiel Olemangi, natokea Ngorongoro.
Leo hii mmetulia.
Leo asubuhi hii tumekuwa na maandamano ya amani ambayo kimsingi lina lengo lile lile la wananchi kutaka serikali wasikilize.
Angalia hali machozi yanamwagika, baba zetu wanamwaga machozi, babu zetu hata wengine wanaugua ovyo ovyo kwa sababu ya maumivu. Hii machozi tutapeleka wapi? Machozi yetu haiendi bure. Ina maana kwamba mnyama ndo ana thamani kuliko mwanadamu, mnyama ndo anathaminiwa kuliko mwanadamu. Hii uongozi mnaelekea wapi? Mbona mnatunyanyasa? Mbona mnatufanya sisi tuhuzunike? Viongozi wabunge wanaokuja kutuongelesha na tunawapa ripoti wapitishe, lakini hawajibiwi, hawasikilizwi. Leo hii tunagoma ya kwamba Mheshimiwa Rais Samia ndo anakuja kutuongelesha ndio tusikie maoni yake, lakini no, tunatumiwa tu watu. Naomba kama tunatetewa ama kupewa haki yetu, Ngorongoro hatuhami. Ngorongoro ni yetu. Ngorongoro ni sehemu ambayo babu zetu walikufia, hata miili mifupa zao zipo, bibi zetu. Kwa nini leo tunanyanyaswa? Kwa nini tunaondolewa? Tuna viongozi ambao wanajaribu kututetea lakini hawasikilizwi na ngazi ya juu. Na ndio maana sisi kama Wamasai tunataka Mheshimiwa Rais afike hapa Ngorongoro. Hatuwezi tukawa tunafunga barabara siku zote 3 ama 4 na kuendelea, lakini yule ambaye tunahitaji afike hapa hataki kufika. Tunatumiwa maaskari, watu ambayo hatusikilizani. Ngorongoro ni yetu na hatuhami. Wacha tukufie hapa Ngorongoro, hatuhami. Mnatupeleka Msomera, kule kuna shida mingi sana, mnataka tuteseke. Ama sisi Tanzania hatutakiwi kama Wamasai wa Tanzania, mbona hamtaki kutusikiliza? Mimi nahuzunika, na sisi Wamasai wote wa hapa Ngorongoro tunahuzunika, tunahuzunika, tunalia machozi ambayo hazina mwisho. Lazima machozi yetu yadhuru kitu ambayo sio mzuri, kwa sababu tunateseka. Tunahitaji haki kama Watanzania, maana sisi Wamasai ni Watanzania na hatuhami. Jamani, jamani viongozi, Tanzania pia ni yetu. Sisi Wamasai tuna haki, tupewe haki ile ambayo Inalingana na sisi tukisimama kama Watanzania, tuna ile cha kusema na tusikilizwe na viongozi. Basi mimi nimemaliza. Naomba tutetewe na tupewe haki yetu kama Watanzania. Nashukuru kama viongozi mtakuwa mmetusikiliza. Tunaomba sana tusikilizwe, tunaomba sana tujibiwe.